E bwana, siku zote wanasema kwamba mapenzi ni kitu ambacho kizuri sana, lakini pia baadaye, yani hapo mbele kidogo, wanasema kwamba mapenzi bwana ni kitu kibaya sana. Wanakuambia ni mapenzi ni kitu kizuri, lakini pia baadaye wanasema kwamba mapenzi ni kitu kibaya. Yani hapo mbele hapo sijui hata amekuja kuaje. Sasa moja kati ya stori kubwa sana ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue ambayo ilitokea ya Rayvanny pamoja na FAHYVANNY kuweza kushia kitanda kimoja juzi kati. Video ile iliweza kusambaa sana na bila shaka uliona mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, ikionyesha kwamba waliweza kulala kitanda kimoja na kila mmoja aliweza kuiposti video kwa upande wake. Yani kwamba Rayvanny aliposti video kwa nyakati zake, lakini pia kwa upande wa FAHYVANNY pia akaposti kwa nyakati zake. Tunafahamu kwamba hawa wawili ni watu ambao kwa sasa wamekuwa wakizungumziwa sana kwamba wamerudiana, mahusiano yao yako bomba ile kinomanoma. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Vanny Boy alithibitisha kwamba na mtu mwingine ambaye huyu ni Paula, mtoto wa Kajala, ambaye kwa sasa anasoma kule Uturuki. Lakini pia anasoma chuo fulani hivi kinaitwa Maltepe University, ambacho chuo hicho kiko huko Uturuki katika wilaya fulani hivi huko Istanbul, au sio? Ni kitu ambacho kila mmoja amekizungumzia na ni kitu ambacho kila mmoja amekiona kwamba huenda ni kweli kwa sasa Paula anaugulia maumivu kwa sababu mtu ambaye alikuwa anampenda na kumwamini inaonekana kwamba karudi kwa mpenzi wake. Video hiyo ambayo inamuonyesha Fahyma pamoja na Rayvanny, kila mmoja kwa upande wake, ni ya hivi juzi tu ambapo Paula alivyoondoka na kuelekea Uturuki huko, basi huku nyuma mambo yakawa ni tofauti kabisa. Wazazi hawa wawili wakaamua kufanya kile ambacho walikifanya, na ndio story ambayo ilitenda sana katika mitandao ya jamii. Na ndio maana nikasema siku ya leo lazima ufahamu maoni ya mashabiki wanazungumziaje kuhusiana na hili swala la Fahyma pamoja na Rayvanny, lakini vipi kuhusu huyu mwanafunzi ambaye ni Paula. Sasa moja kati ya comment ambayo nimesoma hapa, kuna mmoja hapa ambaye anasema kwamba inabidi Paula ajikite zaidi katika masomo, masuala mapenzi atakuja kumlostisha, mwisho wa siku apoteze vitu vyote, kwa sababu huwezi kumzuia mtu na mzazi mwenzake kuweza kuonana au kuweza kuongea. Mara nyingi lazima atakutana na kuongea. Kwa hivyo kama ni mtu ambaye una wivu, na ukizingatia Paula ni mtoto mdogo, lazima atakuwa na wivu na kuna vitu vingi ambavyo hatamani kuviona, basi atakuwa anaumia sana. Cha kufanya tu, yani ushauri ambao anapewa hapa ni kwamba ajikite zaidi katika masomo na kuangalia maisha yake zaidi kuliko kufikiria mapenzi, na mwisho wa siku mambo yakawa ni tofauti kabisa. Ni kama kitu ambacho likiandika nguli ya Bongo Flava Mr Diamond juzi kati aliweza kuposti kwenye Insta story yake pale IG na akazungumza vitu vingi sana. Kiukweli ni kwamba alieleweka, kwa sababu anasema kwamba siku zote kijana ili uweze kufanikiwa basi inabidi usiangalie sana mapenzi, kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho mara nyingi kinaweza kikakupotezea muda kuliko kufikiria kufanya mapenzi. Na kawaida mapenzi huwa yanatesa sana vijana. Huwezi kumsikia mzee analia kwamba ameteswa na mapenzi, hapana. Ukishafikia umri mkubwa wa uzee, basi hapo mapenzi hakutesi. Kwa hivyo kwa sasa hivi vijana ambao wana umri mdogo wanateswa sana na mapenzi. Kwa hivyo Diamond alitoa ushauri kwamba inabidi kijana upambane, kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho utaikuta hapo mbele kuliko kufikiria mambo mapenzi sasa hivi. Utapoteza muda wako mwingi sana katika kufanya kazi. Yani muda ambao ulikuwa unahitajika kufanya kazi unautumia katika masuala ya kuwaza mapenzi, kwa sababu mara nyingi mapenzi huwa yanakuwa ni matamu sana, lakini pia mwisho wa siku yanakuwa ni machungu pindi ambapo uliyempenda amekuumiza, amekufanyia vibaya, mambo yanakuwa ni tofauti kabisa. Bwana, huo ndio ushauri ambao aliutoa mzee mzima Diamond. Nimezungumza tu hivyo kutokana na ushauri ambao shabiki huyo aliweza kutoa kwa Paula kwamba inabidi ajikite zaidi katika masomo kuliko fikiria mapenzi. Na ukiangalia pia msanii huyu Rayvanny ni star, anafahamika, kuna watu wengi ambao atakutana nao ambao ni wa kike, lakini pia ukizingatia ana mtoto na mtu ambaye alizaa naye pia yupo naye ni star. Kwa hivyo mwisho wa siku Paula ataumia sana tu ambapo atakuta kwamba Rayvanny anaonana sana mama watoto wake na vitu kama hizo. Kwa hivyo inabidi zaidi ajikite katika masomo. Bwana, kwa upande wako una ushauri gani kwa huyu mtoto wa Kajala ambaye ni Paula?
Kwa sasa ni maarufu sana, lakini pia ni mwanafunzi anasoma, yuko Uturuki, kule Istanbul katika chuo fulani hivi kinaitwa Maltepe University. Bwana, katika hilo una gani gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kujiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.